Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz, Juma Lokole, Hamisa mwana wa Mobetto. Juma Lokole ameweza kuiona posti ya Esma Platnumz aliiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na yeye amekuja kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa Juma Lokole baada ya kuiposti posti hii ya Esma Platnumz, yeye amemlenga moja kwa moja Hamisa Mobetto. Ni kwamba ujumbe huu inasemekana Esma Platnumz alikuwa anamzungumzia Hamisa Mobetto. Aliuposti ujumbe huu ambao Esma aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa unasema kwamba jamani wa dada, mkifanya surgery mkumbuke kufanya lace scar remover, maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanaona kama majambazi na mialama yenu ya visu. Sio mtulingishie tu sisi mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko, ni ushauri tu, msimaindi. Sasa Juma Lokole baada ya kuona ujumbe huo alikuja akaambatanisha na picha ya Hamisa Mobetto akiwa kwenye pozi lake safi kabisa na kusema kwamba kumekucha haya, kumekucha jamani, kumekucha haya, kumekucha jamani, akaweka emoji za kukimbia. Kamalizia kwa kusema kwamba niacheni, nipo mapumziko, nipo mapumzikoni, staki simu zenu kabisa, akaweka emoji za kucheka. Sasa maoni kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole yamekuwa ni mengi kinomanoma, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na hiki kinachoendelea. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa alichokosea ni kuzaa na hii familia jamani. Hamisa Mobetto, ulichokosea ni kuzaa na hii familia kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba alikosea pakubwa mno. Lakini huyu akaja akasema kwamba kazana nao wapi? Aliwapiga mtoto sio wa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba alizana nani? Ama Billnass ni nyange na yeye. Lakini huyu hapa akasema kwamba anajizima data huyu. Lakini huyu akasema kabisa. Lakini huyu akasema kwamba leo ndo najua anayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto mgani huyo jamani aliyezaa na Diamond Platnumz. Lakini huyu akasema kwamba azae na Diamond atambe, sema Billnass anajuta kuzaa na Hamisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuwa na mawifi kama huyu bora tu uuzwe pamoja na bandari ukahamie Dubai. Unaambiwa ukiwa na mawifi kama Esma Platnumz bora uuzwe na bandari ili uweze kuhamia Dubai. Lakini huyu akaja akasema kwamba uzuri wa sajali hakunaga alama za kuchanwa na vitobo vidogo vidogo tu, nayo vinawahi kupotea, tofauti na hii uliyozungumza wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba akwende zake bana, na uso wake mrefu kama upinde wa juba na uso wake mrefu kama upinde wa juba, mwache Misa wetu bana. Lakini huyu akaja akasema kwamba tafuta hela, visu sio kitu cha kuogopa mama. Darling, kama tulivyokubaliana kwenye kikao cha Masingo Maza, mwanzo mwisho, mwanzo wa mwaka huu hakuna kuchekana, ni kimya kimya tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wapenzi wao wanakwambia wewe kama nani? Sasa wapenzi wao wanakueleza wewe Esma Platnumz kama nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I stand with Hamisa, I will stay with Hamisa. Huyu wifi yake nani jamani? Lakini huyu hapa akasema wifi yake Zuhura. Lakini huyu akasema kwamba hawa dada Esma watakuja Watakuwa walifanya sajali, watakuwa hawakufanya sajali, walifanya upasuaji. Sajali haina alama hapo, umetulisha matango pori. Unakwambia hao madada ambao waume zao wanakwambia wanaona kama majambazi, itakuwa hawakufanya sajali, walifanya upasuaji. Sajali haina alama ya visu. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye ana mdomo kama maiti iliyokosa nafasi, mwenyewe anatamani hana tu hela. Unaambiwa Esma na yeye anatamani, lakini mfuko tu ndo hauruhusu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye akatengeneze tena na uso wake ili uwe mzuri, make umekuwa mrefu sana kama Waarabu wanaokuja kununua bandari jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa Esma wakumsema Hamisa kweli? Esma Platnumz, wewe ni wakumsema Hamisa kweli? Akaweka emoji za kucheka, mbona tofauti sana dada. Dada viguu vya tege umepigwa tege kubwa sana, we uza tu vitambaa, huna maajabu. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu mshamba kweli kweli, aliyomwambia sajali wanachanwa na visu ni nani, wakati inatumika sindano tu. Aliambia eti sajali jamani, unachanwa na visu ni nani? Sajali unaambiwa inatumika sindano. Watu wanasema Hamisa ulijichanganya kuzaa na familia ya Mzee Nyange. Hamisa ulijichanganya kuzaa na ukoo wa Mzee Nyange. Utajuta na kujuta na kujuta. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali ambao wanamkubali sana Hamisa wa Mobeto. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.